Proverbs chapter 22 verse 6. Methali 22 mstari wa 6. Nipe King James. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Training haikuangi rahisi, si ni kweli? Mafunzo. When Biblia inaposema train up, hebu weka King James. King James. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Now, training haikuangi rahisi. Wale wameenda training ya jeshi, wale wameenda training ya polisi. Na unajua siku hizi wazazi pia wana shida, inahitaji wasaidiwe. Wewe unajua mtoto yako ako na shida ya moyo, unajua mtoto yako ana shida ya kisukari, na una peana ongo yule mtoto wako aende training. Mazoezi ya polisi ya jeshi haikuangi friendly. Ya? Si unasikia hata nyimbo zile wanaimbaga mtoto analilia jeshi. Hey. Haikuangi mchezo. Sasa wengi wanakufia huko kwa sababu hawakuwa fit. Ndio unaonanga wanaangalia, waangalie meno, waangalie urefu, waangalie miguu huku, waangalie. Sasa unakaguliwa ili wahakikishe ya kwamba uko sawa kwa kuingia training. Training haikuangi friendly. Ni vile tu ni njia ya kupitia, alaba naye atamalizia na awe anapata riziki. Kwa hivyo watoto mara nyingi watasema ya kwamba umekuwa mtafu, umekuwa mkali kwao. Kwa nini? Because ako kwa training. You are training a man. Unatengeneza mume wa mtu, unatengeneza mke wa mtu. Kwa hivyo training hii lazima atrainiwe kuamka mapema, aelewe ya kwamba ni makosa msichana alale mpaka saa 6 na chai, amke akunywe chai, arudi akalale. Munakula, alafu mama ni anaondoa vyombo kwa meza, na kuna msichana ambao ni mjenzi. Yaani training ni kumaanisha kwamba ni makosa baba akuache kwa kitanda aende kwa shamba. Training haikuangi rahisi, na hiyo yote ni kazi ya fathers. Kwa hivyo mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hivyo leo hii the picture ambayo naiona kwa Muriuki, the picture ambayo tunaiona kwako, sehemu kubwa imecontributiwa na mzazi wako. Napoongea about fathers, naelewa kuna mama ambaye wako katika ofisi, ni mama na ni baba, kwa sababu huyo mtoto hana mtu mwingine. But try also to balance. Huyo mtoto awe na mwanaume ambaye anaweza akamwangalia na jicho la mwanaume. Haleluya. Siku moja akawa amesumbua mama yake, alikuwa ni mama hana mume. Na nikaongea na yeye Fredrick kama bishop. Raudi ya pili nikaongea na yeye kama baba na kama mwanaume. Ile shule alikuwa amekataa kwenda, alienda, maana nilienda nikiwa nimekunja shati. Na nikamwambia mambo ni mangapi? Uniambie kama unarudi shule hautuonane face to face. Akaniambia atarudi. Nikamuuliza dakika ngapi? Akaniambia nipe 10 minutes nijipange, maana masaa ilikuwa almost imeisha ya kurudi. Nikamwambia nakupatia 5. Within 5 minutes alikuwa amevaa. Nikasema mtu wa bonda itwe. Mama ananiambia si anaweza ajianguze kwa bonda. Nikamwambia akijianguza maisha ni yake. Hiyo inaitangwa hard way training ya baba. Na akaenda mpaka wale hajaisumbua tena.
Mambo na kwenda shule. Kuna wakati huyo mtoto anahitaji kuona sura ya baba. Ndio tumeweka Peter Sunday School, ili yule mtoto hajai kutana na baba anaweza akaona sura iko na ndevu, inamwambia stop this, acha hii. Bwana Yesu asifiwe. Now it does not, tumesema fathers does not provide food only. Kwa hivyo kama we ni wale wakishanunua nguo unaona umefanya kazi yote. Kama wewe ni wale wanaona wakishalipa school fees hawahitaji kufika nyumbani mapema. Ni lini ulikula na watoto wako baba? Mara ya mwisho ile ulikula na watoto yako ni lini? Because baba anapokula chakula, na mlifungulie mioyo, mmefanya mioyo kuwa migumu. Eti sasa nini bishop anafunza leo, anastahili apige injili ya chemuki ya vibrate hapa twende. Hii ndio itakusaidia. Baba akikaa na watoto wake inakuwa very easier for the father to understand his children. Unakula na wao, unaleta nyama, umechinja kuku, umewekelea pale kwa meza. Unaona kuna mtoto anaweka nyama 6 na kwa hiyo boma mko watu 5. Anaweka nyama ngapi? 6. Alafu unaona kama mtoto kingine kanaona mama, kila mtu amepata. Unaona huyu anajali wengine. Unaelewa huyu anayejali anaweza akawa good administrator wa hii familia. Wazee wengi waliachia wakora kazi ya kuwa administrator. Wewe ndio first born, anaweza awe first born lakini ni mkora. Anaweza awe second born lakini ni mkora. Anawaambia sasa, unajua hii shamba iko mikononi mwangu, nitagawa nikitaka. Na akienda kugawa, unakuta yeye anachagua area ile iko fertile, ile iko phase 1. Anawaambia nyinyi mtaenda huko naka, na nimesema na nimesema mtandu. Na kwa sababu aliwekelewa mikono, anateka advantage ya wengine. Tunaelewana? Kwa nini? Baba hakukula na watoto, hakuelewa watoto wake, hakuelewa ule mtoto ana moyo wa kujali wengine. Aliangalia firstborn, aliangalia ule amesoma sana, na anaweza akawa hajasoma lakini ako na roho ya administrator. Anaweza akagawa kila kitu, anaweza akapanga nyumba vizuri. Kwa hivyo kutoka leo huo unafika nyumbani mapema, unakula na watoto wako. Hapo kwa kukula utarealize mtoto ameenda amenunua keki mzima, anakula peke yake. Akiombwa na wengine, acha, acha, acha na keki yangu, acha na keki yangu. Yaani yeye akule peke yake na wengine wamemzingira. Unaelewa huyu hana roho ya administrator, hawezi gawia wengine vitu poa. Na hapo itakusaidia. Kwa hivyo kutoka leo, sema kutoka leo nitakuwa nafika nyumbani mapema kama sina shughuli imenifunga. Fika mke akuone mapema, watoto wakuone mapema. Mara ya mwisho ni lini uliona watoto wako wakikula? Ama unakutanga walilala? Mimi nikachelewa siku kama moja mfululizo, unasikia Joani ameanza kuuliza, "Daddy, kwani aliamua?" Anaulizangaje? "Daddy, uliamua?" Anakuulizangaje? Anapiga simu na nisipopiki anaandika message, "Daddy, your daughter is calling you." Manake anataka nifike mapema. Bwana Yesu asifiwe. Halo, fika mapema and then make sure you protect. A wise father protect his children. Linda watoto yako. Usikubaliane na ulimwengu kuua watoto yako, hata kama ni mbaya ni wako, hata kama ako na chongo ni wako. Fathers wanastahili wapeane direction kilo. Na ndio unaona miaka ile ya kule nyuma, kabla watu hawajachanganyikiwa sana, ulikuwa unakuta mzazi hata anapeana sadaka, Anagawia watoto yake ya sadaka asubuhi. We chukua yako, chukua yako. Sitaki kuuliza uinue mikono, but huo unagawia watoto wako sadaka, huo unawapea sadaka, huo unafuatilia ujue walitoa sadaka, huo unafuatilia ujue mtoto alienda Sunday school. Because a good father, hebu nione watu walikuwa, kama ungekosa kwenda Sunday school ungechapwa. Inua mkono. Si unaona? Leo hii watoto wengi hata walikuwa na dansi hapa hawadansi, na mzazi ashughuliki na yeye. Akitaka kuimba ataimba. Sisi ilikuwa ni must. Ukienda kwa Waislamu wanajua Korani vizuri, naye mtoto ni must aende madarasa. Wewe ukiambiwa hata akuje Sunday school, unaona mtoto yako anachokezwa. Tukiwaambia waje katikati ya wiki waje practice, unaona mtoto yako anasumbuliwa. Kwani hawajui ni holiday, watoto wanataka kupumzika. Tunawaita tuweze kuwa train. Na ukiangalia sisi ambao tulilazimishwa kwenda kanisani Sunday school, tuko tofauti na wale watoto wa siku hizi. Kwa nini? Tulikaziwa. Leo hii huwezi kaa watch preaching na mtoto yako kwa sababu ako na power kukuliko. Inua mikono sema, Baba, tunahitaji power. Kama Oburu aliomba power, hata wewe unahitaji power ya kuwa unaweza ukasema leo tutawatch hii kitu. Wangapi wanahitaji power? Pokeeni power. Unajua yangu niko naye nitawapea, ya ule naye lazima iamuliwe. So kwa jina la Yesu, every parent pokea power ya kumake decision. Yaani unaweza ukaamua, unaweza ukasema this is what I want. Hii tabia kababa kamama tumeharibu watoto. Kababa kamama. Mpaka wengine unaenda kutembelea unasikia kana kukanyanga kana kuchuna, unasikia mama yake anasema asipokuchuna atalia. Mhubiri mmoja rafiki yangu ametembelea mwingine mahali akamwambia chai imewekwa mchanga. Alafu alikuwa amevaa kiatu na alikuwa na kidonda, kameruka kamekanyanga yeye, akapiga nduru. Na kwa sababu nao kuna watu wanga wanajua kucheza piala, alisema, anaulizwa nini, anasema si kitu tu, nimekumbuka kitu kingine. Akawa kama mwingine wa huko kwenu, alienda akapewa chai moto na viazi, akaanza kukula. Alipochomeka, unajua kiasi na uko ugenini, kata kadogo tu usikie kama iko moto. Yeye aliweka kubwa. So akaanza So anaulizwa mwana ni chao eti, akasema unajua nikikumbuka vile Yesu aliteseka msalabani machozi yananitoka. Lakini ukweli ni kiasi ilikuwa imemchoma. Mimi siwezi pretend. Siwezi pretend. Sasa wewe mama ukiwa msafi kwa nyumba yako, elewa unatengeneza mama msafi kesho. Si kama ingine tulienda mahali na huyo dada alikuwa amesumbua Bishop Kairu. Anamwambia vile mzee anasumbua, vile hakuji nyumbani mapema. Kuna nyumba haziendeki mapema. Seriously. Tumetembea, tumeenda kumuombea basi tukionana na wao. Kufika mahali Bishop Kairu karibu akalie, mavi ya mtoto kwa kiti. Pampers yapo ziko tu. Anasema, msijali tu, ni vile nimemtoa toa nimefanya. Yaani nyumba inanuka. Kuna nyumba watu wanakataa kwenda mapema juu zinanuka. Kwa hivyo hata kama tumesema wakuja mapema, lazima nyumba pia iwe iko sawa. Na pia kelele ipungue. Because kuna wale pia wamebarikiwa na kelele. Unajua kuna kelele nzuri, kuna zile kelele normal tu tumezoea. Uliona hiyo kitu, niliona, uliona hiyo kitu, niliona, ulisikia, nilisikia. Hizo ni maswali tunaulizangwa kila siku, umetoka wapi? Hizo maswali tunajibungu kila siku na tulizoea kujibu. Hata za ingine unajibu kabla hujaulizwa. Na unajua zinafanananga tu. Mzee Jero, za kwako, za kwangu, kila mahali zinafanana. Umechelewa wapi leo, ulikula nini lunch? Unashindwa lunch saa 7 na saa hii ni saa 2, zinatoana wapi? Lakini lazima tujibu, kwa sababu usipojibu utakuwa hujatekeleza wajibu wako. Tunaelewana?
Naye kuongea ukweli wa mama wasipoongea kwa nyumba, tunasikiaga kama tunaanza kujihisi sisi ni masuspect. Wasipoongea, yani ukuje tu kute amenyamaza, akuletee chakula amenyamaza, akuletee chai amenyamaza, na aketi akuangalie, utakula. Unaanza kumuuliza wewe ukuli, anakuangalia because una suspect labda hii leo ni kunisafirisha. So hiyo kelele ikipotea hatuwezi kuwa na amani. Hiyo maswali lazima ujibu yote. Unaona kama hii mvua itatosha, nipande hii mvua. Hiyo maswali yote tunaulizwa na lazima tujibu. Yeah. Sasa ukianza kusema maswali ya wana usiniulize, unakuwa baba mjinga. Baba mwenye hekima hujibu maswali. Hata ukiulizwa ni nini Russia wanapigania, we sema tu, tafuta sababu useme. Wewe mwenyewe hata hujaifika TZ, lakini unaulizwa habari ya Russia na utajibu tu. Usipojibu ni shida, haunisikizangi, hata nikikuuliza swali hauniwezi nijibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. A good father. Deuteronomy chapter 6 verse 6 inatuambia sisi ni instructor. Sisi ni walimu wa kutrain our children. Tupatie Deuteronomy chapter 6 verse 6. Na maneno haya ninayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyasema uishipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Kuna maneno watoto wako wanataka kusikia kutoka kwako. Unamwambia I know you will make it. Unamwambia I know you are not a fool. Usiwahi danganywa na mtu akwambie mtoto yako ni slow learner. Hata ukiambiwa na nani kataa, mwambie wewe sio slow learner. Ongea hasikie. Mwambie vile unataka, hata kama unaona hakuna dalili, wewe unaweza ukamuumbia huyo mtoto kitu. Tunaelewana? Kwa hivyo fundisha mtoto wako njia za Mungu, sheria za Mungu, hata anapotoka. Uliza mtoto yako kama tushaikaa na yeye hapa. Ananiambia Bishop, mimi naenda university. Namwambianga ukifika huko usisahau Mungu. Na namwambia make sure umepata good church mahali utakuwa unaabudu. Hata wale hawaendi until today tukiongea unaendanga church. Kwa sababu ninataka tu kumkumbusha kuna mambo lazima tukumbuze watoto wetu. Wacha ajielewe yeye ni msichana. Praise the Lord. Ni kazi ya wamama kutufundisha watoto kurudisha miguu pamoja, especially girls. Hallelujah. Ndio unaona kuna umuhimu akiwa mdogo, wacha avae skati, unamwambia rudisha miguu, ndio psychologically hajitrain ya kwamba msichana urudisha miguu pamoja. Because saa ingine hata kama ni longi amevaa, unakuta msichana amekaa ameweka mguu moja huku ingine huku. Na kuna picture fathers hawapendi kuona. Si ni kweli fathers? Hatupendi kuona msichana mguu mmoja aketi hapa awekelee. Hata mimi siwezi kutaka hiyo. Yaani akae awekelee mguu mmoja hapa ingine hapa. Ni kazi ya mama kumwambia msichana urudisha miguu pamoja. Hivyo hivyo basi ni kazi ya baba kutrain boy child kuelewa responsibility zake. Hallelujah. Unaona kukiwa na mwanaume na mlango umebishwa, nani anaambiangu akafungue? Utasikia wa mama na mama yako anarudi nyuma yako anaambia wewe ndio mwanaume, enda uangalie. Hata kama ni kadogo, men wanawekwa katika high risk. You know, waliambiwa watutegemee. Kwa hivyo wale boys wako hapa ni aelewe wakati baba hayuko, wewe ndio mwanaume. Haleluya. Aelewe wewe ndio mwanaume wa boma. Wacha mtoto aelewe Yeye ndio mwanaume wakati mwanaume yule mkubwa ameenda. Haleluya. Hivyo hivyo kwa watoto wa kike, wacha aelewe responsibility zake. Unaonaje umeenda Nairobi, umerudi, umefika Mwea, ni saa 3 usiku. Mtoto anambia mama, utafika saa ngapi atachukula? Na ule anakuambia hivyo ako na miaka 20. Mama, harakisha tu kuja ndio utupikie. Mwingine aliambiwa awekelee mahindi githeri, akaekelea na akachanisha huko, hata hakuwekisha moto. Sasa ameambiwa wekelea nini? Yaani ana time. Watoto tunataka kuona wakikomaa, na watoto ndio wakomae, lazima combination ya baba na mama iwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mtoto akiasainiwa kazi unasema mtoto yangu anapewa kazi ngumu sana. Na usije uka withdraw your love kutoka kwa mwenzako kwa sababu mtoto yako amekuwa mkubwa. Jamani, leo nisikia kina baba ndio tunaongea mambo haya tunaongea. Na unajua baba si watu wadogo. We are not a cockroach. Ukitoka kwa Mungu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, unafika kwa wanaume. Men. Unajua Mungu ni mwanaume, Mungu si mwanamke. Anasema yeye ni baba wa yatima, wajane. Hakuna mahali anasema mimi ni mama wa. Unasikia akisema hivyo? Yaani mimi ni mama wa wajane na yatima, anasemanga mimi ni baba. Ambia mwenzako Mungu ni baba. Mungu ni mwanaume. Haleluya. Kwa hivyo ametupea na hajaruhusu mtu kuitwa baba. Ndio uitwe baba, lazima iwe uko na mtu pale. Hakuna miujiza ingine ya kuitwa baba. Hata ukawa na miaka 100 na huna mtoto, utaitwa baba aje sasa? Hallelujah. Praise the Lord. And thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest. Hey, hii King James bwana imekuwa noma sana. Tupe New ama utupe NLT. Nipe NLT. Hiyo thou thy ni ya siku ingine. Repeat them again and again to your children. Talk about them when you are at home. When you are. Ni nini huo unaongea na watoto yako? Huo unaongea nao? Huo unaambia wizi ni mbaya? Ama unawafundisha kuiba? Nilienda hapa Kiajero wakati msichana wangu alikuwa anasomea hapo. Tulikuwa na mke wangu. Yaani nakuta mzazi wanakuja wamebeba leso, wanashikania leso. Wanasimama kwa gari hivi. Eti ni kamtoto wanajifanya tu ili kamtoto kakule kuku hapo. Juu hairuhusiwi shule unakuta. Haleluya. Siku moja msichana yangu mmoja akaambia mama yake, akaambia madhi, cheza kama wewe. Na usiambie mzae, maana ukimwambia mzae itakuwa ngori. So na yeye haezi nificha. Uzuri wa wamama haezi ficha mzee kama wanapendana. Hakunificha, akaniambia msichana yako amesema 1 2 3. Nikamwambia kwani imeruhusiwa shule? Nikamwambia amemwambia haina shida, inaruhusiwa. Nikamwambia we kama utapika pika, lakini hii itatoka kwa gari. Tufike tukiconfirm. Huyo msichana hiyo siku alisumbuka. Kwa sababu aliambiwa nimekuja na kuku na kile ulisema, lakini kwanza lazima tu confirm. Ananiambia dadi, na unaona kila mtu amepewa, kila mtu anakula. Nikamwambia nitakuwa navunja sheria na sitaki, maana hata nikikupea kuku leo sitakupea kesho. Tunaelewana? Akajaribu kusudhi mama yake. Anambia madhe, akaambia baba yako Sasa yeye alinirushia. Ndio ukija kwa mambo kama hayo, mama yao ni mzuri sana, anawatetea. So lakini si kuwatetea, ni kunirushia. Anasema baba yenu amesema no. Yeye amejitoa because lazima wazazi mcheze kama nyinyi, msiwe wakali nyinyi wote, mmoja akuwe soft, wanaweza wakamfikia mwingine. Sasa na yeye akauze kabisa. Sasa mimi ni kukausa. Yeye anawaambia ni sinaona hata nimepika nimeleta, lakini baba yenu amesema hapana. Sasa kutoka hiyo siku wakalijiza, because niwaambia soda kama zinauzwa shule, hata ikiuzwa 200 nitanunua, lakini kitu siwezi fanya ni kukuletea kitu haikubaliki shule. Tunaelewana? Halo? Sasa kwa nini nilifanya hivyo? Wewe unaonaje tumeingia kwa makubaliano na yeye na tumfiche kabisa kule. Hata nikihubiri anakuwa anasema huyu mzae naye anasema nini na ile siku tuliiba na yeye. Unaweza ukaingia kwa viatu ya mtu. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo mambo haya ni ya kawaida tunayapitia. Wewe unaonaje unakubaliana mtoto yako mdanganye life? Unamfichia sweet ndio umpatie, umeficha. Anachukua anarusha kwa mdomo. Wengine mnaenda mmebeba soda mmeweka kwa chupa inakaa ni kama maji, ile soda ya Sprite. Sasa unaweka, unatoa soda unaweka kwa chupa ya maji. Na unajifanya ni maji unakunywa. Yaani ni nini umeweka ndani? Soda. Ndio na wao wakajua, wakawa sawa, wanaenda wanunua keki, wanaweka kwa chupa ya soda. Tauni hapo ukikutana vijana wengi wanakuanga wamebeba pombe. Si unaona kila mtu na kachupa yake. Inakuwa pombe. Na usiniulize nilijulia wapi? Kuna vikao na kaanga huwezi kaa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ilikuwa ni pombe amebeba. Hebu ile siku wako kama una mtoto, but najua wako hafanyi hivyo. Lakini unaweza tu ukiwa umeona amezoea anaingianga na kachupa. Hebu siku moja chukua uonje utasikia. Wanaweka na utajua. Wewe unafikiria ni soda. Hallelujah. Praise the Lord. Siku hizi kwanza kuna kengine wanakunywa, unaambianga wakasikunywe na mtu wako below 5 years. Na usikunywe zaidi ya 2. Kana energizer. Unajua siku hizi watu wamekuwa very corrupt. Ataweka kitu ambayo siku hizi keki zinawekwa bangi. Yes, zinawekwa. Keki inawekwa bangi na utajua. Una baadhi ndio utaenda ukule keki uanze kuona hivi. Ukienda kupimiwa unaambiwa tunaona damu yako iko na bangi. Unashindwa ni wapi? Kumbe ni keki umeishi unakula. Na unasikia kama hujaionja huko sawa. Praise the Lord. A wise father. Tell your neighbor, a wise father. Lazima umonte the more za watoto yako. Eti mtoto alitoka shule saa 12 na ni hapa tu, hapa Chogoria Boys ama Chogoria Girls au hapa tu Ikuu. Lakini nyumbani anafika saa ngapi? Saa 12 jioni. Na wewe uko comfortable kama baba. A good father huwa anakondoa macho. Anamuuliza saa ngapi mlitoka shule? Hallelujah. Sasa lazima tupambane kivyote because a good father. Acha nikwambie neno moja niliambiwa na mzazi mmoja. Mzazi mmoja aliniambia, Bishop, ukiona tuko that time nilikuwa pastor, akaniambia ukiona mtoto yako amefikia kuwa teenager, haukaangi na amani. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hata akiwa ameugua malaria na ameka mistake atapike, alimuchukambira wiga wa Rubeni. Hiyo kutapika tu unasikia nini? Rubeni. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hujui kama ni mimba au ni nini. Na akaniambia ikiwa ni mimba watu watakuona kama wewe ni mama mbaya. Unasikia huyo mama vile alisema? Hallelujah. Yaani unasikia karubeni. Sasa let's start in the gap to make sure We train our children. Hallelujah. Tuwafundishe. They train them. Number 4. Tumefika 4 ama ni tuko number 3. A wise father disciplines with love. Ni makosa ukanyange mtoto shingo. A good father disciplines with love. Unampiga na akiwa kama msichana yangu mmoja, sitataja jina lake, huyo ukimdiscipline lazima akitulia akuulize mbona ulinichapa, umwambie makosa yake. Haleluya. Yaani umemchapa lakini lazima umwambie makosa yake. Bwana Yesu asifiwe. He collects not to destroy, but to build character. That's the work of the father. They collect the behavior. Not to destroy, but to build character. Proverbs chapter 13 verse 24. Methali 13:24. Methali 13:24. The instruction of the wise is like a life giving. Not the instructions of fool. The instructions of the wise is like a life-giving fountain. Those who accept it avoid the snares of the death. Swahili? Sheria ya mwenye akili ni chemchemi ya uzima, ila kuepukana na tanzi za mauti. Now, let's collect our children. Tuwarekebishe, lakini sio kwa kuangamiza, kwa sababu tumeitwa kushape their characters for the better future. Number 4, a wise father leaves a righteous example. Children learn not from words only, but from your conduct. Methali 20 mstari wa 7. Unajua watoto hawasomi tu kwa kile unawaambia. Wanasoma kupitia na kile wewe unafanya. Mzee mmoja alikuwa anavuta sigara sana na pombe. Nikamuuliza, what if today umekuta mtoto yako anakunywa pombe na anavuta sigara? Anambia nitamtandika kwa sababu sigara si ya watoto. Sigara ni mbaya. Nikamuuliza, lakini wewe unavuta? Akaniambia yes, lakini yeye mtoto hastahili kuguza sigara. Nikamwambia what if akishakuwa mtu mkubwa? Akaniambia hata hiyo hastahili. Kama huo unaficha pombe, unaikunywa. Si unajua vile walevi wengine hufanya, anaiweka chini ya pillow. Eh? Unalala, anatoa, anapiga. Haleluya. Sasa mwenye yake aendapo katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Unastahili uelewe ya kwamba kama utaenenda katika njia za Mungu, watoto yako watabarikiwa baada yako. Ukiondoka leo hii, ni nini utaachia watoto? Because pesa haitoshi. Ile kitu unaweza ukawaachia watoto na kuwaweka watoto katika foundation nzuri today, unakuwa na hakika hata ukizeeka they will care for you. Kuna mtu leo hii analea watoto lakini asema wacha niwalee tu juu niliwazaa, lakini haoni future ya hawa watoto kumwangalia kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukijikuta umeugua kwa nyumba as a father mother, And no one cares about you. Hallelujah. Hakuna mtu anakujali. Unajua hapa ni kunoma. Na si dhambi saa ingine kuweka mitego yako tu, lakini uweke vizuri kuliko ule mzee wetu. Uweke mitego vizuri. Yeye aliweka yake ikateguka. Wewe weka vizuri. Hallelujah. Siku moja nikaamua niweke yangu moja. Nikalala kwa kiti. Na nika make sure kila moja ako hapo. Now wananiangalia. Nikajifanya sasa nitajiangusha. Unajua kwa kiti nipiga mahesabu ngaona siwezi anguka niumie. Nitaangua kimpango. So nimelala, nikajifanya nimelala, nikabuy my time. Then nikajigeuza hivi, nika make sure kila moja. Sasa hiyo unaangalia na jicho kama ya watoto ya siku hizi. Unajua watoto ya siku hizi hata akilia analianga aone kama anafungua kajicho aone kama unamwangalia, aone kama una pay attention. Akiona una pay attention unasikia kanaongeza kulia. So nikajifanya ha, nikaona wote mpaka mama yao, daddy anaanguka. Nikajiambia at least kuna hope. Unajua unaweza ukakaa na watu lakini ujue hakuna hope. Kajua kuna hope. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni makosa baba anaumwa kwa boma alafu hata hawezi suguliwa, anasema mgongo inauma lakini hawezi suguliwa hiyo mgongo. Ukisuguliwa mgongo unajua kuna hope. Unajua kuna siku unaweza ukatengwa kwa kanyumba yako uambue kufia huko. Na wao wale hufanya hivyo, baba asipopewa heshima, hiyo nyumba inaingianga laana, inaleta laana kwa generation yote. Tunaelewana? Baba lazima aheshimike. Na nikisema baba, kuna wengine ni mama na ndio baba. Kwa hivyo huyo mama mnastahili umpe heshima, kwa sababu akiumia roho yake. By the way, maneno yale tunaongeanga haikuangi na nguvu sana kuliko ile inatoka hapa. Wewe unafikiria leo nikikwambia barikiwa ni watu wote huwa naambia barikiwa na barikiwa. Naweza nikawa nakubariki but huna haki ya mimi nikubariki. Mzazi anaweza akubariki, lakini akipewa nafasi ya kuongea vile umemfanyia, utaona ameanza kulia. Aseme huyo mtoto yangu niliteswa na yeye na baba yake, nikamlea peke yangu. Hiyo siku moja nakumbuka aliniambia, "Mathe, usiniletee ujinga." Na ameishi ana smile, lakini akipewa nafasi ya kuongea. Hebu siku moja uende uone mama yako, mwambie tuambiane ukweli madhi. Mahali niwahi kukosea usinifiche, uniambie na usikasirike, na wewe uniambie usikasirike. Ndio unasikia mama vile anafungua moyo. Haki sikujua kama unaweza ukanidharau. Unashindwa ulimdharau wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa kuongea. Kuna umuhimu wa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na unajua pia unaweza ukawa kwa naongea na mtu mmoja mahali siku ingine. Tulienda mahali ikawa kuna mtu alikuwa anasema pastors wengi huwa hawakumbuki wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa ananiangalia asema, lakini tukitoka nikawa naongea na mke wangu namwambia, lakini mimi unaweza ukawa kuna yule anaendanga kila siku na hakuna kitu anafanya. Yaani yeye anaendanga anarudi amebeba. Hakuna kitu anafanya. Lakini kuna mwingine atakwambia nimejengea mkwe. Sawa? Kuna mwingine atakwambia mimi ndio lipa shaa yake. Mwingine akwambie mimi ndio ufanya hii na ufanya hii. Hajaonekana kwa mwaka labda mara moja hajaonekana. Lakini anabeba burden ya mzazi. Ni kweli? Tunaelewana? Unajua kuna wale hujificha kuapia for their own interest. Unaonaje leo hii unaenda kwa mzazi wako, uko na nguvu, anatoa ngiri 5 anakupatia. Na unasikia umebambika sana na umeenda empty handed, hakuna kitu umempelekea. Anakuchinjia kuku imetolewa kwa mayai. Ukiona anakupea, anaelewa language ya kupeana. Lakini haimaanishi wewe ustahili kumpea. Praise the Lord. Are we together?
Uliza mwenzako, ni nini ushaifanyia mzazi wako? Anaweza akaangalia aseme ni huyo mtu abarikiwe mahali yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini uliwahi fanyia mzazi wako? Si kama tunaelewana watu wa Mungu. Jiulize hiyo swali, ni nini uliwahi fanya? Kama hauoni kitu uliwahi fanya, go and do something. Bwana Yesu asifiwe. Kama mzazi wako ile kitanda alikuzalia bado ndiko analalia na unajua vile kalikuwa kanakaa, mbadilishie tu. Ukimbadilishia hiyo kakitanda, hata kama utaenda kila wiki, umeshinda ule anashindanga na yeye hapo. Tunaelewana? Because saa ingine tunajifanya we care, tunajali sana, lakini when it comes in action hakuna. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua hakuna maji ni punda mnatumia, nunulia yeye punda, mbebe maji. Halo? Kama unajua hakuna stima, yule anaweza basi ekea yeye kasora, hata kama ni kale kadogo. At least na yeye pia atoke kwa giza, maana miaka hii watu walitoka kwa giza. Hata kama stima haijafika, unaweza ukaleta stima kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako sio kwenda nyumbani tu, lakini pia tuanze kuwa na matendo. Let care for fathers. Hili na sisi tukiwa akina baba na akina mama, miaka ile ikija tupate watoto wetu na sisi wanatujali. Tumekubaliana hapo? Kwa sababu ni makosa, umeenda ushago, umechinjiwa kuku, umekula, umeanza kujipia excuse. Najua naona mvua iko karibu, sasa madhi ubarikiwe sana, na umekula kuku, umebakiza hizi mbili. Umeikula peke yako na ugali. Halafu namwambia madhe, ubarikiwe sana, wacha nirudi kabla mvua haijanyesha. Huyo mama huwa anabaki akijuta. Serious, hata kuambia, lakini anashindwa, hata angeniachia hata 500, hata 200. Ukiona kuku anataka kuchinjwa na una kitu, mwambie niko kwa maombi, na uanze maombi saa hiyo. Ndio usikule hiyo kuku, because wewe unaonaje unakula kuku, hasivu yeye anakulanga kuku kila siku. Alafu ukitoka unamwambia God bless you. Nani ana maneno ya kubariki, wewe au mama? Parents, wazazi wana alama katika maisha yetu. Number 4, a wise father leaves a righteous example. Children learn not from words only, but from your conduct. Wanasoma kutokana na wewe. Number 5, a wise father listens and gives guidance. Baba mwenye hekima, mwenye busara huwa anasikiza na kupeana mwelekeo. Methali 4:1. Proverbs chapter 4 verse 1. Tunamalizia. Proverbs chapter 4 verse 1. My children, listen when your father corrects you. Hata hapa kuna mtu ukimcorrect, because I'm your father. Na leo lazima munipe kuku nikakunywe supu. Muninunulie kuku nikakunywe supu. I'm your father. Ni kuku ama ni mbuzi au ni ng'ombe? Unaona kama niko worthy gani? My children, listen when your father corrects you. Sikiza. Usichukue ile neno mbaya kwa baba yako, chukua ile nzuri. Pay attention and learn good judgments. Wakati anakuhukumu, pay attention, uone makosa yako. Kuna tu maybe niwahi mkemea au nikamuonya na akaepa kabisa. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu. Tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Haleluya. Kwa hivyo jifunze kusikiza kutoka kwa mzazi wako. Number 6, A wise father avoid provoking his children. Methali, no, sio Methali, Waefeso 6:4 inaonya akina baba wasiwakemee watoto wao. They should not provoke their children. Kuna wababa ni wachokozi. Unakuta watoto tu hapo, unaleta fujo tu, unagonga, unagonga, unapindua meza. Yaani mama akisikia baba anaingia na watoto wanaingia mvunguni, wanaingia chini ya kitanda, wanaenda kulala. Kuna baba akiingia, yani wakaa kama simba. Baba wanaambiana idadi yetu ni kama simba. Yaani unaingia tu kufika hivyo tu, sura ile umeweka. Mimi utakuta saa ingine na hiyo mafuta yote tuna dance na watoto yangu. Saa ingine utakuta Joani amekamata hii miguu anaambia ndaa kukukata kucha. Na tunasumbuana na yeye na anasema lazima nikukate. Sasa mikono yake kukata kucha yangu anaweza anikate. Lakini sasa kwa sababu tunabidi tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uwe friendly to your children, especially wale wako na girls. Usipokuwa friendly to your girls, yani anakuomba anakuambia daddy nipe pocket money, na uko nayo unamwambia sikupi. Watu akikutana na jamaa hapo limwambia ni aje mrembo, ni aje unakaa uko na stress, daddy hakunipea pocket money, na uko nayo. Kama una wacha mtoto ajue hauna. Kama una wacha ajue hauna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini don't provoke your children. Usiwachokoze watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna tofauti ya training na kuprovoke. Ha? Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maagizo ya Bwana. Haleluya. Msifanye nini? Baba, ni wangapi leo hii wakiingia kwa boma watoto huwa wanatoroka? Sasa ikiwa watatoroka waende kwa jirani, kumaanisha inakuaibisha kama baba na unatuaibisha, unaibisha boy child. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ni kujituma. Anaweza ajitume ashinde, ameng'ang'ana, asave 100 apelekee mke wake. Na wale wameoa wake wako na pesa. Pesa ya mama inakulangwa kwa akili. Huwezi kula kwa ujinga. Si ni kweli wa mama? Pesa yenu inakulangwa kwa akili. Ya kama hapo na plani nzito. Kwambie unaonaje tukiweka ng'ombe hapa? Unaonaje tukijenga hapa? Hizo ndio plani zinaweza ikule pesa ya mama haraka. Lakini yetu nataka akupee upangi yange ikiwa kwa mfuko yako, utaumia. Hiyo nyumba itasimama. Na ikiwa unapata kidogo, hiyo kidogo unakuja changanya na yake nyingi. Mwambie leo nimepata 300 na najua tu naamini Mungu atafungua njia. Mdunge 300. Hata kama amepata 30K, akichanganya atasikia baba ameprovide kulingana na uwezo wake. Lakini usiassume unambebeza mizigo yote. Moja niambia, ni nini itafanya nioshe vyombo Bishop kama mimi ndio naenda job, naleta unga, nalipa nyumba, kila kitu nafanya. Nini itafanya nioshe vyombo? Si yeye ameamua kubeba majukumu yangu aoshe vyombo. Na wamama nao ni watafu. Walezi wasiwe. Yaani anasema siwezi fanya hiyo kazi yote, alafu nirudi iwe sasa mimi nampikia ameketi. Na sisi akina baba tujitume. Unajua kuonyesha mtu unampenda sio tu maneno, lazima action. Mimi kuna wakati nifua nguo tukiwa Meru, maana mke wangu alikuwa baridi inalemea yeye. Sasa nilikuwa nafua, na that time hakuwa na pampers, ilikuwa ni napi. Zile ulikuwa unafua, unaanika. Nafua, ninaanika hapo. Naona wamama wa mtaa wananiangalia. Sasa swali, mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani? Mtoto ni wangu. Ninafua. Lakini na yeye Asiwahi niambia ni chafu. Juu ukiambia mwanaume ijang'ara, nguvu huwa inaisha. Akupikie chakula hata kama mafuta haijatoza vizuri, kufa kiwewe. Usimwambie, ukimwambia umemaliza nguvu. Hatupendai kukosolewa ovyo ovyo. Sasa wewe unamkosoa, sasa chakula gani unapika? Mwache apike vitu zile anapika, lakini usimkosoe, because ukimkosoa ataona umeanza kutamper na authority yake, na hatuwahi cheza na authority. Tunaelewana? Hatujai cheza. Siku moja nilitembelea kijana moja mdogo, nikauliza, nikamprovoke mwanaume, nikamwambia, "Ni nini leo wanaume wanakula? Kuna vitu ya wanaume." Akasema, "Acha niende nikuje." Akaingia nyumba akakuta sausage alikuwa ameacha pale haiko, kila kitu haiko. Amekuja anasema vitu ya wanaume imeliwa. Analia, anasema, "Nani amekula vitu ya wazee?" Wacha wajielewe, ajielewa mama. Acha ajielewe. Na usiwe unamkemea. Kuna moja siku moja alikuja akaniambia ile kliniki tu ya huwa nawaona kadogo tu, ananiambia, "Mimi nataka kutahiriwa." Nikauliza, "Kwa nini?" Huyu mama ananiita mubisi. Toa toa ubisi hapa. So kakakasirika kama mwanaume. Kaniambia nataka kutahiriwa. Nikamwambia, "Mama yako usimuite mubisi tena." Nikamwambia kuwa kuwa. Maana sheria ya shule ikuruhusu utahiriwa ukiwa mdogo, utafukuzwa. Unaona sasa? Wanaume ni wa kureact. Ile neno unaita mwanaume hata akiwa mzee huwa asahau. A wise father, na hii ndio ya mwisho. A wise father provides and cares. He takes responsibility for his family. A wise father provides and cares. 1 Timothy chapter 5 verse 8. Kama kuna kitu huwa inauma mwanaume ni wakati unamwambia hakuna kitu unafanya, halafu ukija kukaa kwa mchungaji unakuta huyu mwanaume analipa school fees, unakuta huyu mwanaume ananunua chakula, anafanya, halafu bibi anasema hakuna kitu anafanyanga kwa hii nyumba. Ukitaka kuua mwanaume ni ukose kuona the little things anafanya. Huyo mtu utampoteza, utampoteza. Lakini ukiappreciate mambo machache anayofanya, na pia sisi akina baba tu appreciate wamama kazi ile wanafanya. Mwanaume mmoja alijifanya na mliona kwa social media na magazeti, akasema anataka kupea mke wake talaka, anataka divorce. Unajua divorce lazima jaji awasikize ndiye amue kama kuna sababu. So akaulizwa, akasema yeye ndio hufanya kila kitu kwa hiyo nyumba, ndiye anasomeza watoto, ndiye anafanya kila kitu. Kwa hivyo anasikia huyo mke amekuwa burden kwake, sasa anataka waachane. Mama akaambiwa na yeye ajitetee, akasema anashukuru sana sababu kazi inafanya nini? Inapungua. Akamuuliza, saa hawa watoto nani alibeba 9 months? Akasema, si ni wewe, si ni kazi ya mama kubeba watoto? Aha. Nani aliwanyonyesha? Si ni wewe? Nani urauka asubuhi kuwapanga, awavalize nguo, awape chai na waende shule? Si ni wewe? Unasema hakuna kazi nafanya. Ni nani huwa anakufulia nguo? Si ni kazi ya wamama? Nani huwa anakupikia? Watu walianza kucheka. Unajua koti watu wachekangi. Watu wakaanza kufanya nini? Sasa akasema, finally akasema, "My Lord, mi niko tayari kwenda, lakini kwanza anirudize vile nilikuwa nikija kwake." Saa hii soldiers wako vile unaona. Eh? Mwili yangu huku kulikuwa kuko sawa, lakini saa hii unaona vile niko. Ni anajieleza. Unajua ingine siwezi sema vile alisema. Akasema akinirudishia niko sawa. Alafu unaona saa hii huku vile kumejikunja. Unajua kuna miaka hata ukijipondoa tutaona we ni mzee. Akasema nikiingia kwake nilikuwa kamsichana, nilikuwa natembea hivi. Vijana wanasema yes. Saa hii angalia vile nakaa, anirudishie mwili yangu vile nilikuwa, maana nimezeeka nikimzalia watoto. Na ikawa kesi imeanza kuwa ngumu. Ukihesabiwa gharama hizo zote na umesema alikuwa afanyi kazi. So tuone pia kazi ile wamama wanafanya. Tuseme tu ni housewife, hakuna kitu anajua, amekulelea watoto, Amekufanyia mambo yote yale amekufanyia, mpe heshima. Kwa hivyo a wise father provide for his family. Sikia hapa. But those who would care for their relatives, especially those in their whole household. Kwa hivyo hata relatives wako hapo. Have denied the true faith. Such people are worse than unbeliever. Yaani mtu yeyote ambaye aprovide relatives, lakini sana sana wale wa nyumbani kwako, meaning that ni makosa kuprovidea relatives na wa nyumbani kwako hawajatosheka, hata hawajasikia uzito wako. Unajua kuna wanaume wanakuanga hivyo, yeye atabeba mizigo ya wengine lakini wa kwake abebe. Umekutana na watu kama hao? Yaani akikutrain jinsi ya kukaa na mke, hey, utasema huyu ni counselor, lakini yeye ameshindwa kukaa na wake. Ama hujaikuta counselor kotini ameenda kufile divorce na yeye ni counselor ya marriage za wengine? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Because we are human being. Sisi ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Niona mmoja alisema huwezi ombea mtu gari apate gari kama una gari. Lakini jaji, wakili akienda kotini kukizia mtu amefanya murder, yeye ameiua. Si anafanya murder kesi na ana shida na hajawahi ua mtu. Mbona mnataka pasara unajua watu wanatupeleka vile haistahili. Eti oh, huo muujiza, mbona kama anafanya muujiza kuna mtu alikufa hospitali, si wanakufanga na si wengine wanapona? Haiwezi kuwa muujiza moja hii kufanyika iwe yote iwezi fanyika. Praise the Lord. Kwa hivyo make sure from today you provide for your family. Hallelujah. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, sasa hapo ndio wanaingilia mama, hapo ndio wanaingilia, because ni makosa. Wewe unaenda nyumbani kwenu, unaita your brothers, mnasimama mpigwe picha, sawa? Wewe uko na kitambi iko huku sabsuta, lakini hao umesimama nao hawana viatu, alafu watoto yako wawili ndio wako na yogurt, na unapigwa picha na una post mambo una post ushago manenos. Kitambi ni yako na ya mke wako, alafu hao wengine tuko hivi, hata viatu hawana. Kama unajua hawako sawa, acha kupiga picha, because tukiona tutakuona wewe ni fara, wewe ni fara, tutakuona tu uelewi, because sasa wewe unaonaje watoto yako tu ndio wanajua utamu ya yogurt? Kama unajua watakunywa, ungenunua nyingi, hata hao wengine wapatie angaa yogurt, tuone hiyo picha inapelekana na msimu wa Krismasi. Lakini yani hao wengine wanaangalia wako ndio wanakunywa yogurt. Alafu hujaijiuliza if ukirudi ukatae kufika na watoto yako wa survive, wataanguka mikononi mwa nani? Jamaa mmoja alikufa, na Mungu akulinde uishi miaka mingi. Alipokufa siku ile habari watu wakasema sasa hawa watoto tutawapeana kwa soso, tutawaacha mikono. Soso akasema hapana, siwezi, because aliwahi enda kuwatembelea akawekwa nje masaa kadhaa. Wakati kijana yake alikuja akamfungulia, walimeingia, akamwambia madhira lazima ingie. Mama aliingia akachukua ile dumu, inaitwa dumu wote, eh? Dumu wote, eh? Yes. Akaja akapiga mama ti, akasema usiniletee kunguni na viroboto kwangu. Na mama hakaketi juu hana ako na njaa na hana mahali pa kwenda. Lakini Mungu akaja akamkumbuka na akarudi nyumbani. Sasa wamepata ajali. Soso anaambiwa achukue wale watoto, na walikuwa anacheka, anasema hii inakaa kama monkey. Yaani mimi nikae mtoto yangu aite mama yangu anakaa kama monkey. Ile vita unaweza ukapiga yeye atakumbuka hata akiwa mzee. Aite mama yako monkey. Unajua kuna kitu mtoto yako akifanya, mdiscipline sahihi, wacha kusema wacha tungojee wageni waende.
Mimi ninaonanga justice imefanyika kama utamgonga nikiwa hapo. Amenikosea, amenitupia mchanga macho, namwambia ngoja bishop aende, wacha upara. Hiyo ni kunienjoy. Gonga yeye nione justice imefanyika. Lakini si kusema eti nitamwadhibu bishop akienda, kwani si ni Biblia inasema usiweke kiboko chini? Hiyo soma hiyo mstari. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe hujaienda mahali uone mtoto amekufanyia madharau, uone hujafanyiwa justice? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So usikubali mambo ingine kufanyika because huyo anko akienda akiwa amefunga roho, huyo mtoto hatakaa vizuri. So yule soso watoto walikuwa wanasema anakaa kama monkey, ndiye anaambiwa aende na watoto. Ambia mwenzako ukiwa kwa hii dunia hujafika. Heshimu your brothers and your sisters na wazazi wako wakiwa namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moja mahali alikuwa anaongea na wazazi wake, sitakwambia ni wapi. Sasa alikuwa na kashida fulani. Wazazi wake anasema just imagine akipeleka mtoto shule tulichanga, wazazi wa susu wanasema walimchangia 10,000 wakampea, na anawatukana na anawaongeleza kama watoto. Hata ukiwa na pesa, don't overlook your father, your mother. Kuna mjomba wangu mmoja tulipitana na Pastor Lawrence ni witness, alisikia tukipitana. Yaani anataka kunionyesha baba yangu ni bure, anaambia my brothers, huyu ndiye baba yenu. Ni kweli my dad alinipea responsibility zake nyingi, amenigawia kuuliza udhoni, kufanya mambo, lakini sasa siwezi kalia kiti chake kama hajaniruhusu. Tunaelewana? Hata kama mtu anadharau baba yako, asikuonyeshe wewe ni senior kuliko baba yako, atakufanya ukose baraka. Haleluya. Ambia mtu Bishop Muriuki ni baba yangu. Huwezi mwambia kwa sababu uko na biological father. Then sasa tukitoka hapo ndio tunakuja sasa kwa Bishop Muriuki. You are mean spiritual father. Kuna biological father. Kuna mama ulinyonya mpaka unafanya tumiguu hivi, mpaka unauma yeye. Mimi huku niuma. Mimi labda tu kunipiga kwa maneno, lakini mama yako ulimkojolea, ulimpupulia. Leo hii ndio unaona you are more, unaona wewe ni msomi. Wapi? Akikuona anakumbuka vile ulimkojolea. Simama, inua mikono yako juu. Fathers are supposed to give direction and order. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana nisaidie. Shukuru Mungu ni kwa ajili ya nyumba ya baba yako, ni kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya watoto wako. Inua mikono yako juu. Mungu wangu na baba yangu, ninakuinua. Pokea sifa, pokea na utukufu. Nataka niweze kurelease watu wa social media, alafu ndio nibaki nikuombee. Wamba hujaokoka, rudia mbili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu ya uzima wa milele. Ninaongea baraka, ninaongea breakthrough kwako. Ninatamka favor juu yako. Baraka za Baba ziko juu yako. In Jesus name tumeomba na hata tumeamini, na kila mtu aseme amen. Nataka tuinue mikono yetu juu sasa.